The Bantu. The Bantu.
Nilitamani kumuuliza Dokta kitu kimoja. Unajua tulishazoea zamani huko wanatufundisha saikolojia, tunaoita kwenye vyombo vya habari, wanasaikolojia, sijui walimu wa nini ndio wanatufundisha kuhusu malezi.
Naam.
Natamani kujifunza kitu, ni kwa nini sasa hivi jeshi la polisi walau mnaonekana sasa kutilia mkazo zaidi kwenye malezi?
Naam. Ni sahihi. Myumbo wa kiusalama unaouona kwanza unatendwa na wanajamii au na watu ambao hawajaandaliwa. Mtu ambaye hajaandaliwa kimalezi hataheshimu sheria wala hatatii sheria za nchi, lakini hata kuwa na utu, hata kuwa na ubinadamu. Kwa hiyo ni rahisi kuvutwa sasa kwenye matukio ya uhalifu. Kwa hiyo sisi tunaamini mtu akilelewa vema, akijengwa vema kimaadili. Ndio maana tumezungumzia kwenye ule mradi wetu wa familia yangu haina mhalifu, tukiamini kwamba familia yako wewe ukiwalea watoto katika njia sahihi. Ndio maana hata yale maandiko mengine yanasema mlee mtoto katika njia anayempasa naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee.
Mpasayo. Mzee. Naam.
Kumbe reflection ya mtu alivyo leo mtu mzima inatokana na vile alivyoandaliwa toka chini. Kwa hiyo mtu huyu akiandaliwa vema, ina maana changamoto za uhalifu haziwezi kumfikia, yaani hawezi kuingia kufanya matukio kwenye mtaani. Kwa hiyo jeshi la polisi linapata ahueni. Ndio maana sisi kuna umuhimu sana wa kuzungumzia ujenzi wa maadili, kwa sababu maadili yasipoimarika kwenye jamii, watu wanavuta madawa, wanatumia vitu mbalimbali, alcohol, kebanki na vitu vingine, na hivyo ndio vinawasukuma, zinakuwa kama pulling factor za kuwaingiza kwenye uhalifu na wanafanya makosa ya jinai. Na kuna tafiti watu walifanya pia wakasema asilimia 75 sawa ya watu wanaofanya matukio wengi wanatumia vileo hasa vya madawa kulevya na vitu vingine, asilimia 75.
Ndio.
Yaani unaona mtu hana hofu, anachoma mtu kisu, anaiba, hajali, labda haoni sababu. Hawa wengi kuna
Kuna msukumo wa ndani.
Vileo.
msukumo wa ndani ambao umetokana na kutokuwa na maadili mema ambao yamewafanya waingie kwenye matukio.
Yeah.
Kwa hiyo tunapohimiza ujenzi wa maadili, tunataka kutengeneza kizazi adilifu ambacho kinaheshimu sheria, kitatii taratibu na kanuni kwenye jamii, kizazi ambacho kinatosha kwenye jamii, kizazi zalishi kwenye masuala ya uchumi ambacho kitajenga nchi, kizazi chenye uzalendo wa kujua sisi napo tuwe na nafasi na mchango wa kufanya kitu kwa ajili ya taifa letu.
Kabisa, naam.
Ndo hivyo, na yakifanyika hayo, burden ya mzigo wa kushughulika na uhalifu unapungua. Ndio maana sasa tukaona tutoe elimu zaidi ili kabla matukio hayajatokea, kwa sababu unajua kutatua changamoto za matukio ni gharama kuliko kuzuia.
Naam.
Ndio maana sasa hivi kamisheni yetu ya polisi jamii, jeshi la polisi linakuja na utaratibu wa kuwaelimisha watu kuhusu kubaini viashiria vya uhalifu.
Yeah, ni kweli.
Wakishabaini wavizuie, lakini kama zipo changamoto wazitatue kabla hazijaleta madhara.
Yeah.
Hii inapunguza gharama, kwa sababu gharama inaweza kawa gharama ya vifaa, lakini madhara, gharama ya watu kuumia wakati wa kupambana,
Yeah.
Yeah.
au wale victims, wale wanaotendewa matukio, au jeshi lenyewe, au muda.
Muda.
Kwa hiyo sasa hivi tunaelimisha sana jamii kwenye swala zima la maadili ili tupate jamii bora ambayo haitajishirikisha kwenye matukio.
Wazazi wa sasa hivi na wa zamani, afande, unawazungumzia vipi? Kwa sababu ile jukumu kimsingi litakiwa lianzie ndani ya nyumba zetu.
Naam.
Lakini kama ninyi mnafanya wa nje, mimi si kwamba inawezekana watu wa ndani wameshindwa.
Naam.
Tulibadilikia wapi?
Na mimi naiona hapo changamoto ipo. Unajua changamoto ya kimaendeleo inakumbwa na masuala ya sayansi na teknolojia, lakini na mabadiliko ya kiuchumi, yote haya yanakwenda. Zamani unakuta mgawanyo wa kazi ulikuwepo kabisa kwamba wazazi walikuwa wana muda pia, lakini tukiangalia hata population haikuwa kubwa kama hivyo.
Yeah, hii kubwa.
Hii ni kubwa, umenielewa? Hii ni kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna mgawanyo kwamba unaweza kukuta mama yuko nyumbani anaangalia kazi, labda kama shughuli za shamba anarudi, lakini pia hatuwezi kusema kwamba hii inaweza ikawa ni sababu ya kutupul sisi kuingia kwenye uharibifu, lakini tunapokosea lazima turudi kwenye mstari.
Yeah.
Sasa wale walikuwa na muda wa session za kufundisha. Wakati mwingine mkienda shamba, wote wanaenda shamba wanafanya kazi, lakini wanatengeneza mfumo wa namna ya kukutana. Nyi wenzetu siku hizi mnaweka tu TV mnaangalia Othman sijui na nani, lakini wao walikuwa wanahadisiana hadithi.
Najim, yeah.
Wako wapi wale wakina babu wanadisha hadithi zenye maonyo, zenye mafundisho?
Yeah, tutula pale mkeka nini?
Mashangazi.
Anakupa
Yeah.
Mpe na hadithi kidogo.
unaona ukali kidogo kwamba yule alifanya hivi, kwa hiyo kumbe ukifanya hivi na wewe utaingia kwenye hii.
Sungura na fisi.
Lakini mtu mzuri ilikuwa. Kwa hiyo walikuwa wanatumia zile fursa kutengeneza mafunzo. Leo hii unakuta mtu katoka asubuhi anakuambia anafanya kazi saluni.
Teknolojia.
Si challenge hiyo, lakini akitoka saluni anatoka saa 4 usiku. Mtoto amemwacha na dada. Na dada mwenyewe amemchukua kijijini, yeye anajua tu kumwogesha. Lakini wengine tumeona kuna matendo ya ukatili mengi anafanya na wadada, mengi ya ajabu ajabu na ya hatari.
Ni kweli.
Kabisa.
Wengine wamepelekea hata watoto wengine kuingia kwenye changamoto za vifo. Kwa hiyo ni riski. Kwa sababu na mimi najifunza, kuna kesi moja niwahi kuipata. Yule mama mmoja alikuwa yuko shughulika na shughuli za saluni. Alikuwa hana muda mzuri wa kukaa na mtoto, lakini mtoto amwacha na dada, lakini mtoto alidevelop tabia ya kuuza nguo. Yaani akinunuliwa nguo mtoto anauza nini, mpaka anakuwa akinunua nguo anauza, hata kumnunulia chupi leo kesho anauza ili apate hela nani, kwa sababu mtoto hakuwa na uangalizi ule wa karibu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo haya tunayozungumza kwamba unaona kabisa mzazi hakuplay role ya karibu ya kumwangalia kama mzazi.
Kama mzazi.
Na mwanzo nilisema mzazi ni role model, yeye ndo anatakiwa amwekee maarifa mtoto, yeye ndo mwenye maono mtoto gani anataka. Sasa kama hatuna muda wa kuangalia watoto, ni lazima tutakuwa na tofauti na wazazi wa zamani. Wazazi wa zamani ndo walikuwa na muda huo, na nimesema walikuwa wanaweza kuwafundisha watoto kufanya kazi. Wengine tulikaa, unaweza kukuta mkienda shamba na kukatia shamba mzee kwamba bwana, hii ni portion yako, lakini anakupa motivation kwamba ukivuna hapa hii utanunulia viatu vyako, hii peremende, na hii anakuambia utatoa sadaka aidha kanisani au wapi. Na anakuwa mzazi kwa makini, ukipata na kuacha nakupa hamasa, muda ujao unaongeza shamba.
Yeah.
Unakuwa kuna namna ambao walikuwa wanatengeneza mazingira kwa nani. Kwa hiyo sasa hivi ninachosisitiza kwamba pamoja na kuwa na changamoto, kwa sababu hata pesa tunazozitafuta tunawatafutia wakina nani ambao baadaye hawataweza kuzisimamia.
Yeah.
Mtu unahangaikia maisha yetu, nawatafutia wanangu na nini na nini, lakini baadaye hao wenyewe hujawaandaa, kwa sababu hata hiyo miradi kampuni watakuja watauza tu.
Wanao hujawaandaa. Yeah.
Kwani wangapi nyumba zimeacha na wazazi, mzazi akifariki leo tu, kesho
Yeah.
Haya,
Wanapiga
wanagawana mbao na
wanauza.
bei.
kuuza nyumba, wanapiga bei. Kwa hiyo lazima tuandae vijana.
Afande, naiona changamoto mimi naiona changamoto afande ya kukosa utii tu kwenye ili rika letu hapa katikati na kwingine.
Yeah.
Ndio maana visababu vinakuja vingi, wengine wanasingizia kuna tatizo la ajira, lakini bahati mbaya huko makanisani hatuendi, misikitini hatuendi.
Naam, naam.
Napata mashaka kama mnasikika kweli na kueleweka kwa watu ambao sasa ni walengwa wenu.
Naam, kuhusu of course sisi kama Kamisheni ya Polisi Jamii sasa tunatoa elimu sehemu mbalimbali. Hata kwenye nyumba za ibada tunakwenda, tunawaeleza wajibu.
No.
Kwa sababu nilikuwa nawaambia ni kwamba niliwaambia, nilikuwa naongea na wazee wangu wa dini, viongozi wa dini, nilisema Mwenyezi Mungu siku zote katika mifumo yake wa upelekaji taarifa au habari hakuwa amewahi kuongea na wananchi moja kwa moja hivi.
No.
Yeah.
Kabisa.
Alikuwa anaongea na mitume na manabii na maimamu, alafu wale wanaenda kuongea.
Kisha watu wale wanaenda kuongea na wenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nikaa nasema wanapotelea wapi hawa watu? Kama kuna maskofu, kuna wachungaji, kuna watu wengine, ni lazima kuna mahali ambapo hatujawashika sawa sawa kwenye kuandaa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pia hata taasisi za kiimani zote sisi tumepewa jukumu hili na Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni kweli.
Na mtoto hatengenezwi kijana na mtu mmoja, mzazi ana nafasi yake, shule nafasi yake, taasisi za kiimani zina nafasi yake, jamii zina nafasi yake.
Jamii.
Lakini jamii na yenyewe imekuwa na changamoto sasa hivi. Yaani unaweza kukuta mtoto akatoka kwako vizuri, ukamuona ni mtoto mzuri, lakini akienda kwenye nyumba ya jirani ndo anakaa kwenye kijiwe anavuta mabangi.
Yeah.
Yeah.
Lakini baba wa nyumba ile anawatoka, anawavuka kizingitini, anaenda zake kwenye kazi, anawaacha. Usipomuonya mtoto wa mwenzako kuhusu mabaya anayofanya, wa kwako nao anavuta madawa ya kulevya kwenye kizingiti cha mtu mwingine.
Tambukizwa.
Ingawa sasa hiyo najua umesikia nani daktari, hiyo najua kidogo imekuwa ina challenge kubwa sana.
Umenielewa? Naam.
Kwa sababu moja, zamani ilikuwa rahisi mimi kumwadhibu mtoto wa jirani au jirani amadhibu wa kwangu.
Ndio.
La siku hizi imekuwa wakali pia wazazi. Mimi nikimpiga mtoto wa Kevin kwa kosa fulani, akirudi akagundua mimi nimempiga mtoto wake, anakuja pia kuniletea vurugu nyumbani kwangu kwamba unataka kuniulia mtoto wangu. Unajua nimemzaa kwa uchungu gani wewe? Wanakuwa wakali.
Yeah.
Wakali. Sasa hiyo changamoto ndio ile tunaisema shida.
Yeah.
Mtoto anakuwa .com, mama anakuwa .com.
Yes. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hao lazima ni hao.
Mambo ya ki.com haya.
Kwa sababu zamani sasa mtoto anakuwa wa jamii.
Inakuwa tatizo kidogo.
Yeah.
Yeah.
Ni kwamba yani jamii ina cultural.
Yaani ilikuwa ina standard.
Mm.
Kisheria wanasema kuna kitu kama norms. Norms ambayo yani haionekani, lakini wote tunatakiwa kuishi kwa kuifuata hii norms.
Mm. Hiyo norms. Yeah. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo tunapoona mtaani kuna mtu anaenda tofauti, lazima tumrekebishe. Kwa hiyo swala la malezi lilikuwa la kila mtu. Kwa hiyo jamii imeacha hiyo, ndio maana haya yanatokea. Kwa hiyo mimi nasema tutumie fursa hii.
Mm. Yeah.
Unapomwandaa mtoto, hawi wa kwako peke yako, ni wa jamii. Na kero ambazo umezisababisha wewe zinawaletea madhara wengine. Kwani hawa wanaochoma visu watu na kuibia mikoba si watoto wa mtu mmoja?
Wote. Ni kweli.
Lakini kero inakuja kwenye jamii nzima.
Kaandaa bomu. Jamii.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tushirikiane. Na wewe ukiambiwa mwanao anafanya hivi, elewa, kwa sababu watoto wana tendency moja, pale alipo hafanyi matukio, kwa sababu anaogopa mkimya
Yeah. Mkimya kabisa, mpole.
Atoke hapo.
Ng'ambo.
akatoki, lakini
Umkute shule.
Ngoja aende.
akiwa mkute sehemu nyingine anafanya matukio. Kwa hiyo wale wa kule ndio wanaweza kuona
Yeah.
Okay.
mapungufu ya mwanao. Kwa hiyo mzazi weza kuyapokea yale ambao wanayazungumza
Sawa.
Wafanye kazi.
ili wafanyie kazi ili uweze kumrekebisha mwanao. Na sisi kama jeshi la polisi tunashauri hivyo, kwa sababu ili tupunguze mzigo wa jeshi la polisi kuhangaika na watoto wa watu ambao hawajalelewa vema, ni vizuri ukawaandaa watoto wako vizuri.
Vizuri, yeah.
Na wakati mwingine naona kuna haja ya sheria kuwa na mkazo.
Mm.
Ukisha kuwa na jukumu la kumleta mtoto duniani, basi uwe na jukumu la kumwangalia ili asilete kero kwa watu wengine.
Kabisa.
Mpatie elimu, mpatie chakula, mtengeneze katika mazingira ya uadilifu.
Mazuri, yeah.
Sheria ikiwa namna hiyo, tutapata jamii adilifu. Kwa hiyo mkazo unatakiwa uwepo kwenye
Inayotosha kabisa.
So, umeongea vizuri sana kiukweli.
malezi.
Sawa, sisi tunakushukuru sana, lakini kabla sijakupa nafasi ya kuongea lolote la mwisho,
Yeah.
Naam.
tuna challenge yetu. Sisi kila mgeni anayekuja hapa lazima kidogo tufanye naye hiyo challenge.
Ndiyo. Naam.
Ehe, inakuwa kidogo baada ya kupata madini kutoka kwako kidogo tunafanyaje?
Tuna harmonize.
Tuna harmonize, tunaweka mambo sawa.
Naam. Sawa.
Uko tayari, daktari?
Sasa mimi niwasikilize kwa sababu mimi nimekuja nimekuwa kama niko kibla tu.
Uko vizuri kabisa.
Unaona sasa nimekuja hapa nasikiliza tu mnasemaje.
Sawa.
Tufanye tunavyoweza.
Tuweze kujua sasa, maana sijajua ni kitu gani mnatarajia kifanyike.
Sawa. Kimi, niruhusu au si iko challenge eh?
Sawa. Hapana.
Maelekezo.
Maelekezo ndo nasubiri maelekezo, lakini pia tutakuwa na challenge yetu leo ya kitofauti kidogo.
Sawa, basi okay, basi wakati Kimi anaendelea kupata maelekezo, nikukumbushe tu Bantu kwamba leo ni siku ya 9. Wale watu ambao tukafuatilia kwenye jumba letu la bingwa toka wameingia ndani siku ya 9 leo, na wameendelea kufanya challenge mbalimbali. Kuna vitu vingi sana vimekuwa pia vikitokea, lakini wiki hii itakuwa ni wiki ngumu zaidi kwao kwa sababu wiki mbili, I mean wiki iliyopita ile ilikuwa ni wiki fulani ambayo wamerelax sana. Wiki hii sasa zimekuwa challenge kubwa sana jumbani.
Yeah.
So tafadhali ungana na jumba hili la bingwa kila siku za Jumapili mpaka Ijumaa, kasoro Jumamosi tu 4 kamili za usiku kwa masaa mawili mpaka 6 kamili za usiku. Ushuhudie wanaume hawa 12 na wanawake 12 kuunda watu 24 kwa siku 72 jumbani, wakiendelea kupeana challenge mbalimbali. Wako mastaa wengi mule ndani, chagua kwako kisha uende naye na uende kumpigia kura kila siku. Na channel ambayo inaonyesha hii bingwa ni ile ambayo tunasema kila siku hapa ni 137 kama unatumia antena, au 197 kama unatumia dish. Okay, ni 131 kama unatumia antena, 197 kama unatumia dish. Ni TV3. So enjoy Bingwa season 2, na tunasema najiamini kinoma. Shuhudia watu wao wakienda kupeana hizo challenge mbalimbali nyumbani.
Kwa ile tamthilia yetu Kimi tulikubaliana inaitwa sio Najin.
Sasa Nagin. So Nagin.
Haya bwana, ile inaendelea kama kawaida.
Okay.
Kupitia ST Bongo, eh?
Imefika patamu na
Sana nadhani hapa inoge sio hiki kikaa hapa Kimi, eh?
Yeah, okay, sawa.
Yeah. Nadhani kinoge hiki. Kienende hapa mbele. Maelekezo Kimi, director msemaje?
Sawa, bakuli hiyo naiomba.
Na bakuli ni hii hapa.
Bakuli yangu hii.
Ama mfungulie kabisa. Okay.
Hiyo iweke katikati. Sawa. Sasa maelekezo yetu ni kwamba ndani ya hicho, sijui ni kidude gani hicho, kuna kitu. Kuna kitu kipo humo ndani. Kwa hiyo challenge yetu ya leo ni kila mmoja aweze kubashiri ni kitu gani kipo humo ndani, na atakayepata ana zawadi yake kutoka kwa producer.
Shingapi zawadi?
Kimi.
Zawadi haijasema.
Alafu nyewe mmekishika, sisi tunaruhusiwa pia ukishika kidogo.
Hapana. Mimi sijakishika.
Kimi.
Sasa uone kama itawa favor.
Lakini zawadi atakayepata ndo zawadi yake iko humo humo.
Brother, kilicho ndani ngumu kutabiri.
Uone kama itawa favor.
No.
Na haiwezi kutufeva.
Kuna siku moja hapa tulikuwa na mkuu wa wilaya nadhani wa Ubungo, eh? Bwana, tulipewa kikaraboshi fulani tuweze kutabiri.
Brother, kilichokuwa ndani kilikuwa ni nje ya mawazo yetu kabisa. Yaani usio
Sasa ndio challenge.
Kwa sababu gani mimi naulizaje hichi si kikombe? Eti afande, ukikishika unaweza ukajua ni kimiminika
Na.
ni ngumu brother.
au ni unga.
Ya misi.
Ni ngumu, ni ngumu kujua.
Basi turuhusuni tukishike.
Tuanze na Kevin.
Mwanze nyie. Nyie mmekishika.
Kimi, kama issue ni kuishika, Kevin hataki gubu. Njoo
Nyie
Shika.
kishike.
mmekishika, mimi sijakishika.
Njoo kishike haya, kishike. Hataki gubu leo. Sasa kushika kunyanyua.
Afande na wewe nikupe kidogo. Unaweza ukahisi.
Sio mbaya. Ili hapa game yetu iwe fair. Kimi narudia kidogo.
Sio maji afande.
Hamistaki.
Utaki. Au usugie kiki kwamba wewe sijashika. Haya.
Aya, tuanze.
Anza mwenye gubu.
Yes, mlitangulia ukishika jamani, mshafanya tafakuri.
Aya.
Sasa wewe bado mpya mpya, anza, anze kule baba.
Raul Kimi anza.
Anze mwenye gubu Kimi yule.
Kwa nini?
Humo ndani kuna kifutio.
Kifutio.
Kifutio cha nini?
Kimi, come on. Kifutio cha nini?
Kifutio cha nini?
Penseli.
Unajua ile raba?
Kifutio raba imetoka wapi ofisini jamani?
Yaani ile raba kwenye kikombe.
We.
Matumizi mabaya kabisa ya kikombe kwa kutokea.
Mtakuja kuniambia.
Haya.
Sawa. Rahul.
Raul.
Niko bado naenda hivi. He. Umu kitu ambacho kipo ni unajua yale majani chai ya kuchovya yana kama kimkia hivi. Unaweka chwa. Unakoroga na kuacha tea bags.
Tea bags.
Kuna tea bags za kutosha humu ndani.
Sijui na mimi nibadilishe.
We kifutio.
Sawa.
We kikombe na kifutio.
Sawa, dokta.
Asante, naona ni mtihani mkubwa. Wanasema katika vitu ambavyo watu wanaogopa hasa mtihani, hasa kufeli mtihani. Lakini kwa namna mlivyokifunga kuna kitu naona kama kimiminika. Ila sijajua ni kitu gani, lakini kuna some liquid naiona kama kuna kitu cha namna hii.
Kama kimiminika fulani, itakuwa maji,
La kimiminika fulani
Maji, soda.
chai.
hivi, lakini ni kimiminika.
Aha.
Majira unajua sababu unajua ni general kwa hiyo ngumu
Kipo naona kitu kama hicho.
Yes.
sana kukosa.
Naweza kushika tena?
Oya.
Muona huyu.
Pasta pasta.
Tupe ni nini bila kufikiria sana bana.
Usifikirie sana, pasta.
Huko bwana kuna
Hawa ndio ambao hawakuandaliwa hawa.
unatosha? Huko bwana kuna kitambaa au karatasi
Hamna gau.
No. Chagua moja.
Jibu ni moja.
iliyoloweshwa.
Chagua moja.
Karatasi au kitambaa kilichoroweshwa. Tuishi humo.
Chagua moja.
Kuna kipande cha kitu.
Hamna jibu la hivyo.
Kevin, unaharibu challenge. Sema kitu kimoja. Sema kitu kimoja.
Kuna tishu ndani.
Tissue.
Tishu. Yaani kwamba tishu ziko mbili, yaani ya nje na ndani.
Haya. Sawa, sasa naomba kwa ruhusa ya director pamoja na producer,
Mimi ndo nafungua, tulia.
doctor atufungulie alafu atuambie ndani kuna nini.
Haya, sasa unaona tumeshushuliwa. Kamata hiyo.
Jamani.
Madokta ndo kapatia au?
Hamna. Patie wapi?
Tea bags.
Kuna zawadi dokta, gari unashangaa hapo imetiwa mafuta.
Kifutio.
Kuna keki.
Basi ni ile tu.
Haya mambo mimi ndo sipendage haya mambo mimi bana.
Sasa mbona yani ni watoto ambao
Ni keki kweli?
Kweli kweli kula.
umeona sasa, hao ni wale watoto
Tunaangalia ni keki.
Acha endelee.
waliokosa malezi.
Tunaangalia ni keki kweli.
Waliokosa malezi.
Haya.
Malezi gani?
Mmemnyima mgeni.
Kwa hiyo kumbe wote tumekosa mtihani.
Malezi gani?
Ehe.
Haya.
Wamemnyima mgeni.
Ni keki kweli?
Jeshi la polisi haruhusiwi kula keki kamavu.
Asante, asante.
Haya, tunashukuru sana, lakini
Ila Mary, Mary Kibete.
Aise.
lolote ambalo tunaweza tukamaliza nalo kwa siku yetu ya leo kuhusu swala la malezi, lakini pia kwa jamii nzima kiujumla, ili tuweze kuhakikisha yale ambayo tumeongea hapa na wao wanaenda kuyafanyia kazi.
So, yeah. Kwanza nipende kusisitiza jamii kwamba jamii tushirikiane na jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko kwa ajili yenu, sisi ni rafiki zenu, na mwapatie polisi taarifa mbalimbali zinazojitokeza kwenye maeneo yenu, ili kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukayaweka maeneo yetu kuwa salama. Na tunayo kauli mbiu inasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu.
Okay.
Tunaamini kwamba usalama ukiwepo, maendeleo yatakuwepo, watu watapata fursa ya kuzalisha kwa sababu usalama upo. Na ndio maana kuna vitu vitatu ambavyo nilikuwa nazungumzia huwa vinakuwepo. Kitu kinaitwa usalama, kuna amani na utulivu. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Usalama ukiwepo, maana yake amani itakuwepo katika nafsi za watu. Umenielewa? Amani ikiwepo, utulivu unafanya nini? Unakuwepo. Hapa tulipo sasa hivi Watu wanahisi usalama, si ndio?
Yeah, kabisa.
Ni kweli.
Na kwa sababu wamehisi usalama, tunaona kabisa amani ipo ya kutosha. Ndio maana ndugu yangu anakula nani keki hapa na lakini na utulizi upo, ndio maana kila mtu ameweza kutulia.
Taratibu kabisa.
Ni kweli.
Lakini kwa mfano anaingia mtu na mabomu kajivika na silaha, naamini kwanza usalama utakuwa hatarini, yani tutafeel kwamba hatuko salama.
Hapa kali.
Lakini pili, amani itakuwa hamna, kila mtu atafutia mlango atokee wapi.
Kabisa, naam.
Lakini utulivu hamna, kila mtu anaangalia namna ajinusuru, kwa hiyo utulivu unakuwa hamna. Kwa hiyo jamii, ni vema tukadumisha usalama, amani na utulivu kwenye nchi yetu. Tuache propaganda ambazo zinaweza zikapelekea nchi yetu kuingia kwenye machafuko na shida.
Yeah.
Ni kweli.
Tunu hii ya usalama na amani tuienzi na tuiishi. Lakini kwenye swala la malezi, ewe mzazi mwenzangu au mzazi kama mimi, hebu hakikisha unaiangalia familia yako kwa karibu. Familia yako ijengee maadili mema, lakini angalia pia familia yako isikutwe na madhara ya uhalifu, hasa wale watoto wadogo, kwa wewe kutengeneza mifumo rafiki ya kumlinda mtoto. Kwa hiyo haya yote tuyazingatie, na kwa kufanya hivyo tunaweza kushirikiana na jeshi la polisi vizuri, tukatengeneza jamii bora na tukawa na jamii ambayo yenye malezi mema.
Sawa.
Asante.
Uzuri alichokizungumza dokta kinatuhusu hata sisi wazazi watarajiwa.
Sisi tunashukuru sana. Yeah, ni kweli.
Kabla hujapata mtoto, mnapanga na mama watoto kupata watoto wawili watatu.
Au baba watoto.
Mmewapata, mnaanza kulea. Jiulize, anatosha? Unalea mtoto kwa ajili ya jamii nzima inayokuzunguka. Lakini dokta alizungumza kitu kingine kizuri pia. Umepata mtoto wa kike, unavomlea, unamlea kama mke wa mtu siku zijazo, unamlea kama raia mwema siku zijazo.
Yeah.
Wa kiume.
Umempata mtoto wa kiume, unamlea kama mume wa mwanamke fulani uko mbeleni bora.
Yeah.
Unamlea kama raia mtiifu. Tukifanya hayo, tunalisaidia jeshi la polisi pia, hata kazi linakuwa lina shughuli nyingi za kudili na watoto wa watu huku mitaani.
Sawa, mi ni kushukuru sana. Karibu tena The Bantu. Siku yoyote unakaribishwa na sisi tutakaribia pia makao makuu Dodoma kuja
Na
Asante sana.
kuwatembelea.
kabisa kabisa kabisa.
Lakini pia nikushukuru Mbantu kwa kuweza kuwa na sisi. Mimi naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii unaweza kanipata kama Official Kimi. Nilikuwa na mwenzangu Rahul pamoja na Kevin Lamek, bila kusahau mwenzetu Sekiete ambaye alikuwa kwenye segment ya Garage. Lakini pia shout out kwa our producer Maria Mwakibete
Yeah. Ambaye leo ametupata
Na tumekula keki bwana leo pia.
pamoja na director wetu Angel. Kwenye kamera alikuwepo leo Imanjiro, lakini pia kwenye makeup tusimsahau Vicky, ndio anasababisha mionekano yetu inakuwa ni mizuri
Yeah.
hivi hadi mimi nipako makeup.
kabisa. Of course. Basi tuonane kesho panapo majaliwa.
Kesho ni siku bana. Bye bye.
Yeah, bye.
Kimi ilikuwa ni keki bwana kweli.
The Bantu. The Bantu.